Kwa muda mrefu sana. Lakini kwa nini hujawahi kunipa hata nafasi ya kunisikiliza? Ona sasa hiki. Nini hiki? Nini hiki jamani? Nini hiki? Oh Mungu wangu. Tunafanyaje sasa? Hapana. Usije ukaniua na pressure. Mimi naona mpaka hapa nilipofikia maji yamezidi unga kwa kweli. Yaani siwezi, bora nikamuite mdogo wangu.
Yaani unajua dada, hizi taarifa za kuwepo mtu katika kile chumba mimi niliambiwa toka jana usiku, ila nilizipuuza tu.
Mbuche, huyo mtu alikwambiaje na alisemaje?
Alisema kwamba kwenye kile chumba alisikia kelele za watu wawili kama wanapigana.
Kwa hiyo inawezekana huyu kaka yako amempiga Aziza.
Hapana dada. Na hisi dada, huenda walikuwa katika harakati za mahaba, uba limekolea, yule mtu labda akahisi ndio kwamba wanapigana.
Hapana mdogo wangu. Huyu atakuwa amempiga Aziza, amemuumiza mpaka amepelekea kifo. Wewe unamtetea tu huyu.
Hapana dada, hapana, mimi sijampiga dada Aziza. Yaani tulikuwa tunacheza cheza tu hapa na pale, mwenzangu sijamuelewa.
Hivi kaka, tuseme una ugwadu kiasi gani mpaka unaamua kwenda kutafuta mwanamke nje afu unamleta nyumbani? Kwani mke wako ana kasoro gani jamani?
Nini?
Jamani,
Acha ujinga kaka. Yaani hapa tunaongea kitu cha maana afu unaenda kuleta mambo yako sijaeleweki. Sasa nini?
Hebu sikilizeni jamani. Yaani hapa mimi nina wazo. Tunaomba tutafute wanaume hawa wawili. Waende humo ndani wamchukue huyo binti. Waende wakamtupe huko kwenye maporomoko. Ili sisi tupoteze ushahidi kabisa, maana ataokotwa na watu huko.
Yaani dada, wewe tena ukatafuta tena watu wengine uwalete waje tena kukutana na hili tatizo. Kweli? Uone kama watazagaza hii siri jamani. Bora tubaki nao sisi wenyewe humu ndani. Na hata huyo Mbwila msimwambie. Mbula msimwambie kabisa.
Tutafanyaje? Tutafanyaje sasa?
Kwani sasa saa ngapi hapo? Kaka, si unaona hata simu hapo nayo uangalie saa.
Saa 11:30.
Walai kaka, haki ya Mungu kaka, naona jela inakuita kakaangu. Jela inakuita kaka. Na sisi dada lazima tutakamatwa, sisi ndo mashahidi wa mwanzo dada. Jamani, yani mimi bata mke nacho ningeendelea kulala.
Sasa tunafanyaje jamani? Tunafanyaje? Muda unazidi kwenda, tunafanyaje? Sasa sikia Kasoa mdogo wangu. Naomba utoke humu ndani, ujifanye umetoka msibani. Ukitoka hapa elekea moja kwa moja kwa mkeo. Sawa? Ili ajue kabisa kuwa upo.
Lakini dada, Kwa nini mimi nisiende polisi kuripoti hili swala? Mimi naona mambo yanazidi kuwa magumu dada yangu. Yaani kama kufungwa nifungwe na kama kunyongwa acha ninyongwe tu.
Hebu fanya nilichokuelekeza bwana.
Ah, nitafanya sawa, lakini sasa mwisho wake inakuwaje?
Kwa hiyo unabishana na mimi, si ndio? Nilikutuma mimi? Ala.
Vipi? Habari za huko?
Salama tu mke wangu. Vipi nyie mmeamkaje?
Mbona kinyonge hivyo? Kulikoni?
Ah, nimechoka sana mke wangu. Si unajua usingizi wa msibani uishi.
Ingia sasa ndani ukalale.
Sasa ulikuwa unawaza nini mpaka kufanya hayo mambo lakini kaka?
Jamani, ili swala sio la kuweza kulalamikiana hapa, ili swala la kujua kwamba tunafanyaje, si mnaelewa? Na wifi huyu.
Ehe. Kumekucha. Haya, wanafamilia kujidamsha damsha asubuhi hii. Kulikoni leo? Maana hata sio kawaida yenu. Kuna tatizo gani? Na mmekaa hapa mna wasi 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 wasi. Kama mmechoma nyumba ya mtu vipi? Mna shida gani ndugu zangu?
Wifi, ukiona familia imekaa kikao na hujaitwa, hujua uhusiki. Hivyo sio mwanafamilia dada. Jirudishe ndani, peleka kwa mwelako huko.
Kama mimi sio mwanafamilia, kwenye hii nyumba nafanya nini? Nafanya nini hapa kwenye hii nyumba kama mimi sio mwanafamilia?
Umeolewa tuzaa na kaka yetu.
Hivi wewe wifi sikia. Kwani wewe ukiona familia tumekaa vikao, wewe kinakuuma nini? Na ukiona hivyo hautakiwi.
Unaweza ukaenda dada, nenda.
Cheko lenu wanafamilia ya kimaskini. Kwa hiyo hapa nyinyi mlivyokaa mna cha maana gani ambacho mnakiongea? Ukiona sihitajiki ujue cha maana hakuna. Mmekaa hapa zaidi ya kutengeneza majungu, kuongea umbea, kuwasema watu, kuwasengenya watu, ndio kilichowaweka. Mna kitu gani cha maana?
Labda nikurudie wewe hapo unaosema oh, familia ya kimaskini, familia ya kimaskini. Wewe kinachokufanya ujikalishie hapa muda wote nini? Si uweze ukaenda.
Wewe.
Alafu sinyamazishe. Mimi nimekwambia ukweli.
Nimekaa kwa ajili ya mume wangu. Nimekaa kwa ajili ya mume wangu ndio maana niko hapa mpaka leo hii. Au wewe unaonaje labda? Eh? Alafu wewe naye upo katikati ya watoto wa kike kuanza kuongea vitu vya umbea, kufanya uongo uongo hapa.
Ingekuwa
Mimi nawaambia hivi, we mtoto mdogo sana wewe. Ingekuwa mna jambo la maana mngekaa ndani. Labda tu niwaambie, nataka niwaambie kitu.
hiyo labda tajiri.
Hiki mnachokitengeneza kitakuja kuwa kosti. Iko siku kutakuja kuwa kosti. Mtakuja kwangu mna machozi nyie mbwa.
Mbuche, si nilikwambia kuhusu kile chumba cha nje? Jana nimesikia watu wanaongea ongea mule ndani.
Ndiyo kweli aliniambia kwamba amesikia kuna watu wanabishana mule ndani.
Mmeona? Sasa limetukuta jambo.
Hapa inachotakiwa tukifanye, tuendeni polisi tukatoe ripoti.
Polisi?
Ndio polisi. Tukatoe ripoti pale, afu serikali itajua itachukua hatua gani. Hata kama wakija kumkamata kaka Soa, tutajua jinsi gani ya kwenda kumtoa.
Hivi wewe unajielewa kweli? Unajua kesi ya mauaji ilivyo? Au unabwabwaja bwabwaja tu kwa kuwa domo lako hilo halilipii kodi?
Kama mlikuwa mnaona kwamba mimi nalopoka, kwa nini mliniita sasa hapa? Kwa nini mlikuja kuniita? Kwanza hiki kikao ni cha familia, kwa kila mtu ana uamuzi wake wa kutoa. Mimi ushauri wangu ndio huo. Kama mtaufuata mufuate, hamtaki muache. Na kama mnaona mimi naongea mambo ya upuzi, msingeniita.
Kwa hiyo kama unaongea pumba zako, unaongea mambo ambayo yanatupelekea sisi sehemu mbaya, kutuangamiza, tukusikilize.
Haya bosi kubwa, tuambie tunafanyaje?
Hiyo ndio point ya kuniuliza. Mimi wazo langu liko hivi, naomba mnisikilize. Nataka ili jambo tumwambie mwenye mmeo. Sawa jamani? Kwa sababu asije akasikia huko nje na sisi hili jambo tunalijua, atatukasirikia sana.
Baada ya
Sasa baada ya hapo tutamwangalia amepokea vipi. Kwa na sisi tuenda mle mle.
makubwa haya. Kwa hapo unaona umeongea kitu cha maana, kamdomo mdomo tu. Yaani unajua dada na kumaindi, wallahi subiria ili liishe.
Jamani nisikilizeni. Mimi naona mpaka hapa tupofikia hatuna jinsi tena. Kilichobaki jamani, tumwambieni mke wangu hili swala alijue. Kwa sababu mimi nahisi atakuja kulijua kwa watu wengine. Ninavyomjua mke wangu mimi jamani, akipata taarifa juu ya hili atakuja kuwasha moto hapa ambapo mimi sura yangu sijui nitaiweka wapi. Tumwambie hili swala jamani, moto wake hatutouweza.
Sasa jamani, atatushinda mtu mmoja? Eti jamani, tukiona ameleta mambo yake tunamkamata, tunamfunga kamba, tunaenda kumfungia kwenye chumba kimoja huko. Akija kutulia tutamfungulia. Nyinyi mnaonaje hapo?
Jamani, jamani, hebu naomba mnisikize kwa umakini kabisa. Yule wifi kule ndani nahisi mnamjua vizuri. Yaani mnamjua A up to Z. Sasa tunaposhauriana haya mambo hapa, tuende kuwa tujifikirie na sisi wenyewe. Hebu naomba tushauriane vizuri, tuelewane.
Wewe hivi uko upande gani? Uko upande wa kaka yako au uko upande wa huyo wifi yako?
Nipo upande wa kaka. Lakini pia tunatakiwa tumwangalie na wifi mule ndani. Mnakijua kile kichwa kama kimemwagiwa mafuta taa kile. Naomba tushauriane vizuri jamani, tushauriane vizuri hapa ili tuelewe tunafanyaje.
Aya sawa. Unatupa ushauri gani, tufanyaje?
Kasoa! Kasoa! Kwani ninavyokuita unisikii au kitu gani? Nakuita unisikii ninavyokuita? Au mnapenda kila wakati tuto tunagombana? Naomba funguo mimi ya chumba hiki, nataka sabuni.
Mimi sijui funguo ziko wapi.
Hujui?
Kwa nini?
We Mbuche! Mbuche! Sija! Mbula naomba huku. We Mbuche! Sija! Sija! Wipi? Naomba nifunguo mimi, nataka niingie chumba hiki. Vipi kwani? Mnafunga funga nini huku?
Unataka za nini wewe?
Nataka nikafate sabuni ya kufulia.
Hapa hivi.
Wifi, kwani unataka funguo za nini wifi yangu?
Haya, naziona. Kwani naongea mara zote zote hapa, naongea kila wakati hii taarifa ya habari jamani? Eh? Nataka funguo nichukue sabuni nikafulie. Mna shida gani kwani?
Kama usafi leo tutafanya.
Sikiliza wifi, unajua wewe toka asubuhi, toka jua lilipo nitua tu wifi wewe kazi kazi na wewe. Sasa wifi yangu saizi wewe kapumzike, hawa watafanya kazi.
Kwani kinachowauma hasa kitu gani wakati nguvu za kwangu mimi mwenyewe, zamu ya kwangu mimi, Muda wa kwangu, yani kila kitu ni cha kwangu. Nifanye usafi nyie mwanze kuhaha. Kitu gani? Au kwenye kichumba mna biashara ya magendo?
Yaani
Hapana wifi, hamna kabisa, hamna kitu chochote wifi yangu.
ila hivi leo tu tumekuonea huruma kaka. Nguo zako niletee mimi leo nakufulia. Si ndio dada?
Yaani sikia wifi yangu.
Wifi tunafua.
Mimi ninavyowajua nyie watu wawili nyie.
Mimi ameni.
Nyie watu wawili wenye majina ambayo yanafanana. Na uvivu ndo hivyo hivyo. Leo hii mtake funguo, mtake sijui nguo za kaka yenu mumfulie.
Yaani wifi.
Sikia sasa nikwambie wifi yangu. Mimi hapa vile vyombo naosha, nitafua, hata usijali wifi yangu.
Sasa niwaambie. Yaani dawa yenu inachemka. Dawa yenu iko jikoni. Nawaambia kabisa. Dawa yenu inachemka. Huu mchezo ambao mnanichezea hapa, mtakuja kukiona cha moto. Alafu haya mambo yote yanatokea kwa sababu yako wewe, Yaani wewe ni mwanaume suruali, huongei chochote, usemi chochote.
Ataniua.
Yaani nadhalilika na nyanyaswa hapa kwa ajili yako.
Jamani, ataniua jamani.
Wifi jamani.
Yaani hapa nanyanyaswa mimi kwa ajili yako.
Wifi bwana kaka wifi.
Wewe.
Wifi jamani wifi.
Kaka naye nenda ndani kaka, ondoka bana hapa kaka.
Unataka tuumize jamani vipi? Muangalie na wanawake wengine wa kuoa. Mwanamke bondia kama
Kenyewe.
Hamna wifi, achana naye dada kapaniki.
Wewe nenda tu.
uwaga unaangalia na wanawake na wewe wa kuoa. Jamani.
Kwa Mungu hapa.
Enye mnaangalia tu mimi nakaa bwana hapo. Kwa hiyo mimi mwili wangu wa majaribio au?
Tuko tunaangalia kitu gani? Tumekusaidia wewe hapo wewe. Yote tumeataka mwenyewe.
Wewe ujiteteage.
Alafu wewe mambo mengine hayakuhusu. Kwa hiyo unataka kumpa hizi funguo ili weje?
Ila dada, yote kwa yote. Kaka umeataka mwenyewe haya. Ina maana kwamba mtu hakutoshi wewe.
Ehe, dada. Kuna kitu kinaendelea humu ndani.
Nini?
Kuna jambo kubwa linaendelea humu ndani dada. Hivi unaweza kuniambia?
Jambo gani hilo? Mkatakata nyanya hapo tupike haraka.
Alafu watu wote humu ndani mmefunga vioo, hamtaki kuniambia. Dada, hivi unaweza kuniambia jambo gani linaendelea humu ndani?
Kiukweli mdogo wangu Mbula, mimi naye hatujawahi kufichana chochote. Jambo la humu ndani na la nje pia tunaambiana. Ila kwenye hili sifahamu chochote mpenzi.
Dada, kumbuka mimi jana usiku nilikwambia kuhusu zile sauti za kule chumba cha nje. Alafu leo asubuhi nimeenda nimekuta wamefunga hadi na makufuli. Hivi dada, unaweza kuniambia ni kitu gani kinachoendelea humu ndani? Hamna mtu. Niambie.
Sikia sana nikwambie. Wakati mwingine mdogo wangu, ubuyu ukiwa moto moto hautolewi bure bure. Jiongeze hapo.
Kwa dada, haya dada, nataka nifanyaje?
Ehe. Toa hela nikisanue, mbona utafurahi?
La tu dadangu hapo usijali. Haya, hiyo hapo shogangu. Imeenea hiyo.
Bado 2000 8000 hii.
Imeenea hiyo shogangu. Niambie.
Jana kaka yako kaja na mwanamke.
We usiniambie. Mimi nyamaze, tuendelee.
Nakwambia kamleta mwanamke, hizo kelele ulizokuwa unasikia ndo alikuwa anagombana huko.
We kweli dada.
Sasa yule mwanamke mpaka saizi kalala ndani, ndio maana tumefunga kufuli.
Sasa kalala mwana.
Sijui kamfia mule ndani.
Sasa humu ndani kalala anafanya nini? Ndio
Apumui atikisiki.
wewe kwanza huyu dada ni nani? Hata simjui nani.
Aziza.
We Aziza huyu huyu.
Aziza huyu huyu rafiki wa wifi yako.
Jamani. Jamani. Mbona hata nashinda hata neno la kuongea?
Sasa shogangu, umbe nimekupa lakini piga kimya. Akisikia wifi yako mtamalizana yenye mimi simo.
Shogangu mimi nanyamaza.
Ndio hivyo sasa.
Ehe, sasa huyu Aziza humu ndani imekuwaje? Amekufa, kazimia au kalala?
Haijulikani mpaka saizi hajaamka.
Wifi, tunaomba samahani kwa kilichotokea.
Kwani kumetokea nini? Mbona wote tupo hapa na tuko vizuri? Kuna tatizo gani?
Yaani tangu jana usiku hapa ndani pamekosekana amani kabisa.
Kwa nini? Kuna tatizo gani? Mbona kama hapa wote tuko salama kabisa? Shida iko wapi?
Ni kweli sisi wote tuko salama, Tatizo lilipoanzia pale kaka alivyotoka tu jana kuelekea msibani. Usiku mzima kile chumba chetu cha mwisho kulikuwa kuna sauti za watu hawa wawili wakiongea, wakijibizana, wakiongea, wakijibizana. Hatukutilia manane. Lakini cha kushangaza, ilipofika asubuhi, kaka kabla hajarudi, tukasema hebu tuende kwenye kile chumba tukaangalie na kina nani walikuwa wanaongea. Kufika kule kwenye kile chumba kufungua, tunakuta mwili wa mwanamke.
Eh?
Tunakuta mwili wa mwanamke. Kibaya zaidi, amefariki.
Mungu wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia kile chumba cha kule nje kina maiti?
Ndio. Wifi, hebu kaa chini bwana.
Wifi. Hicho ndio kilikuwa kinasababisha tusikwambie asubuhi nzima. Tunakuzungusha kukwambia. Unakuwa unajifanya una kielele sana. Si utulie umaliziwe kuelezewa.
Mani, maiti iko ndani kwetu. Nani amemuua sasa? Eh? Ameuawa na nani jamani huyo mtu?
Na ndio hilo swali tunaojiuliza hapa. Ndio maana tumekusanyika hapa ili tujue nani kafanya tukio hilo.
Ndio. Katika kupekua tukaona ule mwili wa yule mwanamke ni rafiki yako kipenzi.
We, empo mimi empo tokeni hapa. Rafiki yangu kipenzi tena vipi? Yaani anakujaje rafiki yangu mimi sijui? Eh? Rafiki yangu kipenzi, alafu msiniletee mambo yenu ya ajabu nyie watu. Mmesikia nyie? Yaani nyinyi mtakuwa mnajua haya mambo. Mimi rafiki yangu anakujaje alafu anafika hapa mimi sijui?
Labda ndio tukuulize wewe, anakujaje hapa kati si wenyewe sio rafiki yetu?
Mnataka mniuzie hiyo kesi, si ndio? Mimi sitaki jamani. Sitaki, naomba mnitue. Mniache kabisa, niacheni jamani.
Sasa ni rafiki yako lakini sio rafiki yetu.
Rafiki yangu gani?
Aziza. Aziza Wachaka.
Ndio.
Shoga yake mkubwa.
Aziza. Nyie Aziza mmemfanya nini jamani?
Siye tena.
Wifi. Yaani hapa bora unyamaze kulia tujadili. Maana ndio mwili uko mle ndani. Watatoa ushahidi ndio wanaojua.
Jamani, naomba mimi mniache. Mniache kabisa, mniache. Alafu mlishanikataa kwamba mimi sio familia yenu. Kwa hiyo naomba kwenye hili mnitue. Mnitue kabisa jamani, msinipe matatizo.
Sawa, wewe sio familia yetu.
Msinipe matatizo Aziza, nyinyi mnafahamu kilichompata. Hainihusu, mimi hainihusu kabisa. Naomba mniache.
Ngoja kwanza. Kama sisi ndio wenye nyumba, kwani kuna mtu mwingine ambaye shoga yake zaidi yake huyu?
Shoga yake ni huyu na kaka.
Kaka sio sana.
Mtasema mlichomfanya, mtasema.
Watamaliza dili wote huyu na kaka Kasoa.
Hasa da kubwa sikia. Ili swala ili sio swala la kwanza kulalamikiana. Ili swala hamna mtu ambaye anajua nani kafanya hilo tukio la ule mtu mule ndani kufa. Sasa hapa cha kufanya mambo ya sijui ya polisi, mambo ya nini, mimi huko sipo. Ili swala wifi pamoja na kaka.
Hebu niache mtoto. Niache kabisa. Kwanza mimi sio familia yenu. Mlishanikataa. Naanzaje mimi tena kuhusika kwenye hili jambo? Mniache jamani, mnitue, sitaki. Mnipumzishe mtoto wa mwenzenu. Na ikiwezekana naondoka, na ni bora hata niondoke, msiletee kesi, mimi sitaki kabisa.
Kuondoka ndio unaanza sasa hivi, ndio unaanza sasa hivi kuondoka, wakati ule peni rafiki yako ile ni shoga yako hivi, damu damu.
Karibu.
Sasa hizi jamani.
Karibu kaka Chaka.
Nzuri.
Jamani karibu.
Shikamoo kaka.
Vipi?
Kaka shikamoo.
Safi.
Karibu shemeji.
Shakila, umwandalie blaza chai.
Hapana, hapana jamani. Mimi asante, sijisikia hamu ya kunywa chochote.
Kwa nini kaka?
Utie hata soda.
Sawa. Lakini nimekuja tu na taarifa, inawezekana mkawa mnafahamu au la.
Taarifa? Taarifa gani tena hizo?
Mke wangu Aziza tangu jana jioni aliponiaga kuwa anaenda kwa shangazi yake mpaka leo hajarudi. Na nimejaribu kupiga sana simu, Simu zangu hazipokelewi. Nikasema basi ngoja nije hapa nyumbani kwa ajili ya kuwataarifu, inawezekana mkawa mnalifahamu hilo. Maana kama nitamkosa hapa basi tanibidi nikatoe taarifa polisi.
Hapo tuangalie kesho na kesho kutwa. Kama tutompata sasa ndio tutaanza kufikiria swala la kwenda polisi, kufikiria.
Lakini sasa sio mbaya kwa sababu sisi wote tutakuwa ni kitu kimoja. Kwa yeyote ambaye atapata taarifa kumhusu, tafadhali basi naomba tuwasiliane.
Ndio. Usijali, usijali kabisa kaka.
Basi mimi nilikuwepo, ni taarifa tu nimekuja kutoa.
Aya kaka.
Ah, shemeji karibu.
Aya, asanteni.
Jamani.
Karibu tena kaka.
Aya, shukrani.
Mtoe mwenzio jamani.
Wewe mwenzako mtoni.
Sasa nesi ufute machozi yako nini sasa? Sasa unaenda wapi jamani?
Vipi wapi tena?
Sasa nyewe wenyewe unaenda wapi?
Hebu mfuateni, mfuateni, mfuateni.
Hebu twende basi.
Asije akawa anaenda.